Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni siku nyingine tena tumekutana na wakati mwingine huu kupeana update zote ambazo zinaonekana kuzungumziwa na kuongelewa sana mitandaoni. Sasa leo bwana, tumeamka na story ambayo inamhusu mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady. Mrembo huyu bwana ameonekana design kama kwa sasa hivi ametoa nafasi kubwa sana kwa mwanaye ambaye ni Princess Tiffah kuwa karibu na babake ambaye ni Diamond Platnumz. Na siku za hivi karibuni tumeona akifanya matukio mbalimbali ambayo Tiffah alikuwa akionyesha anayafanya, kama vile ambavyo aliweza kucheza ngoma ya karantini siku ya kwanza kabisa kipindi natoka, yani ngoma haina hata dakika 40 tayari mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady mtoto wake akawa tayari ameshamchukua video akicheza hiyo ngoma ya karantini. Vile vile tunakumbuka Tiffah tu peke yake ndo aliye toa pia video ambayo inamuonesha akiimba ule wimbo, au sio?
Wimbo wa karantini.
Wimbo wa karantini bwana. Kwa hiyo inavyoonekana, kwanza mtoto ana kichwa chepesi sana.
Sana, anakariri vitu mapema sana.
Siku moja tu mtoto akawa ameshakariri ule wimbo wote, si mchezo, au sio?
Yeah, high capacity of claiming inaitwa.
Ya, ndo maana hata Diamond mwenyewe alisema kwamba huyu mtoto akikua inawezekana akaja kunichuna sana kwa sababu anaonekana mjanja mjanja sana, au sio?
Janja mjanja sana.
Stori kubwa ambayo kwa sasa hivi imeweza kutufikia ni kwamba Tiffah jana ameonekana pia akiwa na baba yake wakifanya vitu ambavyo kila mtu amebaki ameshangaa. By the way, tunafahamu kwamba sasa hivi mawasiliano kati ya Diamond pamoja na Tiffah au Diamond pamoja na watoto wake ambao waliwapata kutoka kwa Zari yanazidi kuwa makubwa sana, au sio?
Sana.
Ya makubwa mno. Na nikukumbushe tu kwamba sio Zari tu peke yake ambaye anapewa hii nafasi ya kuwasiliana na watoto, no, hata Tanasha Donna Oketch vile vile naye aliweza kufunguka na kusema kwamba Diamond sasa hivi kama mtu fulani hivi ambaye ni poa sana, anakumbuka sana kumpigia kila siku kujulia hali ya mtoto, mtoto anaendeleaje nini. Yani Tanasha Donna Oketch alisema kwamba Diamond yuko very very careful kuhusiana na mtoto wake Nasibu Junior. Kwa hiyo watu wengi hatukushangaa kwa sababu tunaona sasa hivi kwa Zari the Boss Lady mawasiliano yanazidi kuwa makubwa sana. Kitu ambacho jana Diamond aliweza kukiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ilikuwa si video labda ya kushangaza sana, lakini alikuwa anazungumza na mtoto wake alafu akimfundisha jinsi gani ya kuweza kucheza ule wimbo wa karantini, au sio?
Wimbo wa karantini. Yeah, sure.
Tunafahamu kwamba karantini ile kuna dancing tofauti tofauti, au sio? Dancing style tofauti tofauti ambazo zimetumika kulingana na msanii ambaye amenanili, si ndivyo?
Yeah, sure. Kulingana na msanii ameimba.
Ya, sasa Diamond alikuwa anamfundisha mtoto wake kucheza kile kipande chake vizuri kabisa. Unajua zile ni tofauti kabisa na Mbosso.
Yeah.
Mbosso alicheza kivyake, Lavalava akacheza kivyake, Zuchu akacheza kivyake, Rayvanny akacheza kivyake. So Diamond Platnumz pia alikuwa na style yake ya kucheza, so akawa anamfundisha mtoto wake jinsi ya kucheza huo wimbo. Hebu tumsikilize, tuangalie jinsi ambavyo alikuwa anamfundishana mtoto na baba, alafu tuje tuangalie comment za watu walisema nini baada ya kuposti hiyo video kwenye ukurasa wake wa Instagram. Chao.
From the left to the right. 1, 2, 3, 4. Okay. Oh, that's right. Okay. A, O, A, A, O.
I turn the camera right here.
Right there?
I can.
Damn, you're smart, baby. You are smart. And you can sing.
Sasa kama ambavyo umetoka kuwaona hapo Diamond akimwelekeza mtoto wake jinsi ya kucheza hiyo ngoma ya karantini, au sio?
Ya kabisa, naona mtoto anafurahia. Walikuwa wanaongea kwenye simu, baadaye nesi mtoto aliomba, baba tucheze karantini, au baba alimwambia mwanangu tucheze karantini.
Yeah. Vyote vinawezekana hapo.
Umeona? Ya vyote vinawezekana. Kwa baba kama vile anamuonyesha sasa jinsi ya kucheza karantini.
Yeah, mtoto naye ni fundi bwana.
Yeah. Sana mtoto yule anashika vitu mapema sana.
Yeah, ni fundi, ni fundi.
Kanaonekana kako vizuri.
Kako vizuri sana. By the way ni kwamba sasa baada ya pale naona maneno ya watu yalikuwa ni mengi sana bwana.
Sana sana. Maanake wanampongeza Diamond bana ise.
Wanampongeza Diamond kwa kitu ambacho amekifanya. Unajua ni siku nyingi kwa kuwa na furaha hivyo na watoto wake, ni siku zimepita nyingi sana.
Ya kweli.
Kwa hiyo watu
Unajua mpaka watu wanasema kwamba hivi toka Diamond ameanza kuongea na watoto wake ni mtu fulani amekuwa wa furaha sana.
Kweli?
Ya anaonekana mtu ana furaha, yani kama vile alikuwa amekosa furaha muda mrefu, unajua.
Kweli.
Ya kwa sasa unaona yuko poa kabisa, yani anafurahia muda wote anapigia watoto wake nini akiwa amechill, muda wote anapigia simu anaongea nao.
Muda wote ule. Zamani ilikuwa ni kujibaiba. Kuna maneno mengine ambayo yalikuwa yanasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond mpaka kuja kuzungumza na watoto wake unakuta anaiba kwa mfanyakazi.
wa pale nyumbani ndo anampigia kwenye simu yake, alafu anazungumza na wale watoto. La sivyo kama Zari yupo manake hakuna kitu kama hicho kufanyika.
Kuna kitu kama hicho.
So alikuwa ni watoto wake lakini anajibiabia.
Hatari sana. Anajibia
Lakini kwa sasa hivi yuko fresh bwana.
sana, unaona anafurahia sana. Alafu sio yeye tu Diamond, mimi hata Zari namuona yuko fresh mno, anafurahia.
Eti eh?
Yeah. Kwani sasa hivi Zari bana, yani mapicha picha mengi sana sasa hivi ana mtu akutabasamu, anafurahi sana yani kama vile kuna kitu fulani amekitua, yani alikuwa na mzigo ameamua kuutua sasa, afu maisha yanaendelea mengine.
I say. Maisha yanaendelea mbele, au sio?
Yeah, kweli.
Na inawezekana kwa hizi ishara ambazo sasa hivi zinakuwa zinafanyika mitandaoni, inawezekana kabisa kwamba Zari pamoja na Diamond wakaja wakarudiana, au unasemaje?
Kabisa, kwa asilimia kubwa sana mwenyewe naweza kuona hicho kitu kubwa sana.
Kwa asilimia kubwa, kwa asilimia kubwa mno, kweli kabisa.
Kwa maana yake yani kama ni vile, kwa sababu tunavyoona Zari tunamuona hana mtu sasa hivi. Afu Diamond ndio hivyo tena ameshachana na mpenzi wake Tanasha.
Yeah, of course, yeah.
Kwa hiyo naamini kabisa kwa asilimia kubwa hawa watu hawa watakuja warudiane.
Yeah, kwa jinsi ambavyo mazoea yamerudi, ni kama vile ambavyo ilikuwa zamani kabisa. Unajua wanasema bwana mapenzi waga hayafi, wanapumzishana tu.
Kwa alafu wanasema kwamba mtalaka huwa hatuongozwi.
Kweli eh?
Kwa mtu ukishampa talaka, kwamba mwanamke wako umempa talaka kaondoka, siku ukimhitaji wewe sio unaanza kumtongoza yeye, vipi mimi dada, si imekuaje? Hapana. Yaani wewe ni kumwambia sasa vipi nakuaje, nimeshavunja talaka zetu na moto anze kuishi wote. Maisha yanaendelea.
Talaka tatu waga hazivunjwi.
Wakati mwingine unajua kwa mfano kwa dini ya Uislamu ukishampa talaka tatu, kinachofanyika ni hivi, yule mwanamke inabidi aolewe kwanza sehemu mwanaume mwingine, alafu avunje ndoa, afu tena uje umchumbie, umchukue.
Okay.
Inaruhusiwa. Yeah.
Inaruhusiwa hivyo
Inaruhusiwa hivyo. Maana yake hadi aolewe tena, aolewe sehemu nyingine, alafu aachike, alafu ndo muoe, inaruhusiwa.
hadi aolewe tena. Okay. Okay.
Kwa hiyo kwa Uislamu kama kina Mondi fresh tu wenyewe mambo kama
Okay. Hata hivyo Zari ameshapita kwa King Bae kule.
hakuwa official yule.
Hakuwa official lakini alishapita kule. Kwa sasa hivi yuko huru pia kurudi kwa Mondi.
Alafu Diamond hakumpa talaka.
Akumpa talaka.
Kwa maana yake yani waliachana tu kiugomvi fulani ambao ugomvi ule ungeweza kutatulika kwa muda, yani wangeweza kuongea kaisha, japokuwa lakini mwanamke alikuwa na ngumu, akatia ngumu, akawa yani hataki shida, yani hataki kusikia issue yote kuhusu Diamond.
Waliachana tu basi kwa maneno. Kweli.
Lakini sasa hivi tunaanza kuona kabisa mwanamama kafunguka moyo mweupe, mafuraha kama yote, watoto yeye mwenyewe nisi anammiss sana Diamond.
Yani yeah.
Unajua bana, unajua kumkumbuka mtu aga ni hivyo. Unajua kila siku unapokuwa unaongea naye, afu leo ikapita siku hujaongea naye, sema da, leo sijaongea na Mondi bana, ise.
Yeah.
Ngoja nimtafute.
Hiyo kitu inaanzaga hiyo.
Inaanzaga hivyo, leo sijaongea, ni umeshazoea, unajua mazoea fulani. Hata kama ukiwa na ka mchipuko kako hivi ni aje, unakuwa unapigia simu afu hiyo siku inakata hujaongea, sema leo sijaongea na fulani kweli. Aise, ngoja nimtafute. Unajua kwa naye si Zari yupo kwenye hali ile sasa, yani ya furaha, yani atamani kwa muda wote waongee, aongee na Mondi.
Yeah. Aongee na Mondi. Na Mondi akikwea pipa tu kuingia South Africa, chochote kinaweza kikatokea kule.
Dakika moja, maana unajua hii lockdown ndio inasababisha. Lakini jana nimeona Zari anaandika kwamba hivi by tomorrow, leo saa Monday, kwamba leo atakuwa ataanza kazi, lakini watoto wangu mkae nyumbani kwa sababu muda wa shule hujafika.
Okay.
Kwa maana yake leo wanaweza kaanza kuingia ofisini akaanza kufanya kazi zake.
Okay.
Kwa maana yake kidogo masharti yameanza kupunguzwa duniani kote, sababu ya lockdown zote zinaanza kupungua.
Yameanza kuelekezwa.
Kuna sisi bongo bongo tunapiga kazi kama kawaida, tunamshukuru Mungu, mambo yanaendelea.
Mambo yanaendelea mbele. Na Diamond inawezekana sasa baada ya hili janga kuwa limepungua kabisa kwa kasi, inawezekana akachukua pipa akakwea South Africa kwenda kuonana na mrembo mwanadada Zarina Hassan Zaza Boss Lady kuzungumza kiupana zaidi.
Ya kweli.
Na anaweza katoka huko sasa akaja na mrembo moja kwa moja maskani.
Kwa watu na watu wanakwambia wanaisubiri, watu wanatamani Diamond asiende, ila wanatamani Zari aje. Unajua wanakwambia sisi tuende airport kumsubiri Zari.
Okay.
Mashabiki wa Diamond bana wameshaamua. Sisi tunaona dalili zote za kurudiana na Zari zipo. Kwa hiyo sisi tunamsubiri Zari aje, yaani unajua hata Zari kama anakuwa anazipata hizi, unajua kuna interview ambazo kina Kalima Story wanakuwa na wahoji watu kuhusu issue ya Zari kurudi Madale nini vitu kama vile. Wanafurahi. Kwa hiyo kama Zari anazipata, anajisikia raha sana kwamba Watanzania wananipenda sana. Kwa hiyo inabidi tu nirudi.
Kweli.
Unaona kwamba tutaenda kupokea airport.
Kweli.
Maana yake ni mtu special sana, yani unajua.
Mtu special.
Kwa maandalizi yake kwanza kuja kwa Zari itakuwa ni hatari sana.
Bara.
Kwa wiki mbili, yani kwamba Zari, next time next week nakuja. Kwa maana yake maandalizi yanaanza leo, alafu itakuwa ni hatari sana.
Itakuwa ni hatari, au sio? Bwana, wewe una maoni gani kuhusiana na ujio wa mwanadada Zarina Hassan Zaza Boss Lady? Vile vile una maoni gani kuhusiana na furaha ambayo kwa sasa hivi Diamond pamoja na Zari anayo kuhusiana na kumaliza mgogoro ambao ulikuwepo kwa muda mrefu ambao ulikuwa design kama hautaki kutatulika? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Na kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.